Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Watukufu watazamaji wa chaneli tukufu ya Al-Hidaya, tuko katika jiji la Tanga katika nchi hii ya Tanzania, na leo hapa kuna hadhara kubwa kabisa ya Shamsul Maarifi Day, na katika pitapita tukakutana na Sheikh Rashid Kasidi maarufu, mwanafunzi wa zamani katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub, ambaye amewahi kusoma na akapewa darasa, akapewa ijaza afundishe pale pale chuoni kabla hajapelekwa tawini. Kwa hiyo leo katika bahati tumebahatika kumpata Sheikh Rashid. Sheikh Rashid, kwanza salamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Rashid, unasemaje kuhudhuria hizi shughuli za Maarifi Day, Jamta Day, Zaharau Day, Maawa Day, hizi taasisi kubwa kubwa ambazo ziko hapa Tanga, haswa katika shughuli ambayo leo imetukusanya Maarifi Day, kuna faida gani umweleze mtazamaji?
Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kikubwa zaidi ni kwamba faida zinazopatikana humu ni nyingi sana.
Wa alaikum. Naam. Naam.
Miongoni mwa hizo faida, kwanza kwa sisi watu ambao tumepita Shamsia, tukapita Shamsul Maarif, tunakutana wanafunzi wote katika siku kama hii, wale waliokoko mikoa mbalimbali na nini.
Naam. Naam.
Hii ni faida moja kubwa, lakini faida nyingine ni kwamba ni kuweza kujikumbusha maalumati mbalimbali, kwa sababu inafanyika mihadhara mingi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mtu yote ambaye anakosa kwenye hadhara hizi, mara nyingi anakosa faida kubwa ambazo huwezi kuzipata tukiwa darasani.
Mashaallah. Asante. Unamwambiaje Sheikh Rashid, mtu ambaye kasoma hapa akapata ilmu na pengine huko ni shekhe wa kata au shekhe wa wilaya, lakini hahudhurii shughuli hizi, wewe unamwambiaje?
Kikubwa zaidi ni kwamba tunawasihi sana na tunawaomba wenzetu kwamba tusijitoe kwenye ramani, kwa sababu huu ni usia wa waasisi wetu.
Naam. Naam.
Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub ameweka tarehe 30 Juni kwa ajili ya wanafunzi wake wote kukutana na kujikumbusha mengi, lakini pia Sheikh Muhammad bin Abubakar kutoka Shamsul Maarif naye ameweza pia kuweka siku ya tarehe 10 Julai kwa ajili ya wanafunzi kujikumbusha mambo mbalimbali.
Naam. Sawa. Naam. Naam.
Hili ndilo kubwa zaidi. Kwa hiyo unapokosa kama mwana Shamsia, kama mwana Tanga, kama mwana Shamsul Maarif, unajinyima ile raha ya kukutana na wenzako na kujikumbusha ile asili yako sana.
Asante. Bila shaka watazamaji, mmemsikia Sheikh Rashid Kasidi, mwanaharakati mkubwa katika dini hii ya Kiislamu. Tumeona ambacho kama amekizungumza, tumekisikia, tuyachukue tuyapatie faida. Tutaendelea kukuonyesha matukio yanayojiri hapa katika jiji la Tanga nchini Tanzania. Utaona mambo makubwa. Kwa macho ya tosha, billahi tawfik, wassalamu alaikum wala afwa minkum.